Sehemu ya kwanza katika nguzo za swala, kwanza tufahamu kwamba nguzo za sala zipo 14. Nguzo za swala ni ngapi? Ni 14. Kam arkanu as-sala, ni ngapi nguzo za swala? Arkanuha 14, nguzo zake zipo 14. Tunafahamiana vizuri eh? Nguzo ya kwanza katika swala, alqiyamu lilqadir fil fardhi, ni kusimama kwa yule mwenye uwezo wa kusimama katika swala za fardhi. Nirudie tena, nguzo ya kwanza ni kusimama kwa yule mwenye uwezo wa kusimama katika swala za nini? Za fardhi. Kinyume chake, kama hauna uwezo wa kusimama utafanyaje? Utakaa. Na ndo hapa tunapata uhalali pia wa kuweka kiti na kufanyaje? Na kukaa na kusali. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni kusimama. Tumefahamiana vizuri eh? Nguzo ya pili ania, ni kuweka nini? Ni kuweka nia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake akichambua na kutueleza umuhimu wa nia, akasema kwamba innamal a'malu binniyati, hakika matendo yote yanakwenda kwa nini? Yanakwenda kwa nia. Kwa maana nyingine, jambo lolote la kiibada unalotaka kulifanya wewe kama Muislamu, kwanza lazima uweke nini? Uweke nia. Ndiyo maana hata funga lazima ufanyaje? Utie nia. Saumu lazima utie nia. Zaka lazima utie nia. Ibada ya hija lazima utie nini? Utie nia. Kwa hiyo jambo lolote ambalo unalotaka kulifanya, madhali ni la kiibada tu, lazima uweke nini? Uweke nia. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat, hakika kazi zote na matendo yote yanakwenda kwa nini? Kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu ana jambo lake ambalo analolinuia wakati wa kulitenda. Tumefahamiana vizuri eh? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unapoweka nia unakuja kujipambanua kati ya yale mazingira ambayo uliyokuwepo na kuingia katika mazingira mengine ambayo ni ya kiibada. Tumefahamiana vizuri? Kwa sababu unakuja kusimama mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakuja kuongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo ambalo linalokufanya wewe utoke katika yale mazingira uliyokuwepo na kuja kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu na kuongea mbele ya Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu ni nini? Ni nia yako. Waniyatu mahalluha fil qalb, nia sehemu yake ni wapi? Ni katika moyo. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo jambo la pili ni nia, na jambo la tatu huwa takbiratun al-ihrami. Baada ya kuweka nia, kinachofuata ni kusemaje? Takbiratul ihrami. Maana yake nini? Ni kusema Allahu akbar. Tumefahamiana eh? Allahu Akbar. Hii ndiyo inaitwa takbiratu al-ihrami. Tumefahamiana? Ya nne, arabia, ya nne qiraatu al-Fatiha, ni kusoma suratu al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo ya nne qiraatu al-Fatiha ni kusoma suratu al-Fatiha kwa maana alhamdu. Sawa? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake kwamba la salata liman lam yaqra bi ummi alkitab. Sawa? Hana swala yule ambaye hatosoma suratu al-Fatiha. Tumeelewana vizuri? Lakini katika baadhi ya madhhab kwamba swala anakuwa nayo kwa sababu imamu anamwakilisha. Imamu anafanyaje? Anamwakilisha. Sasa usione kwamba haujui suratul Fatiha ukasema kwamba mimi swala sina. Imamu pia anafanyaje? Ana nafasi ya kuwakilisha, lakini pia na wewe kama haujui basi jitahidi ufanyaje? Ujue. Si tunaelewana vizuri?
Ndio.
Nguzo ya tano, arrukuu, ni kufanyaje? Ni kurukuu. Sawa? Kurukuu si mnafahamu? Yaani kwa kuinama na kushika nini? Kushika magoti. Wakati wa kushika magoti watu wengi huwa hawafahamu. Kuna wakati wa kusujudu na kurejea kule mkao kabla baada ya kutoka kwenye nini? Kwenye sijida. Tumefahamiana? Alafu kuna kurukuu. Hivi viganja huwa vina namna yake ya kukaa. Tumefahamiana vizuri? Huwa vina namna yake ya kufanyaje? Ya kukaa. Unaporukuu hivi viganja vidole huwa vinatakiwa viachane. Tumeelewana vizuri? Wakati umeshika magoti vidole vinatakiwa kufanyaje? Viachane. Unapokwenda kusujudu hivi vidole vinatakiwa vifanyaje? Vibane. Tumeelewana vizuri? Unaporejea katika ule mkao baada ya kutoka kusujudu hivi vidole vinatakiwa vifanyaje? Tumefahamiana vizuri?
Ikiwa kwenye magoti viachane.
Ukiinama kwenye magoti unaviweka hivi.
Hapo mwalimu mkapo katikati.
Yaani mathalan, sawa?
Yuko sawa.
Si hapa mathalan, si ndivyo? Si niko hivi? Kwa hiyo naenda rukuu sasa. Allahu Akbar. Enda kwa vikae hivi. Tumeelewana vizuri? Ninapokwenda kukaa kusujudu, vinatakiwa vifanyaje? Vinatakiwa vibane. Sawa? Tumeelewana vizuri? Ukirejea hapa vinatakiwa vifanyaje? Viachane. Tumefahamiana vizuri? Hii watu wengi sana huwa hawafahamu. Lakini hata wakati wa kusujudu, sawa, hii mikono hii usiiweke hivi. Tumeelewana vizuri? Usiilaze hivi. Unatakiwa ufanyaje? Uitandaze. Na mtu hajafahamu hapo. Pako sawa, si ndio? Okay.
Nukta za msingi sana, kwa sababu ni ibada, au sio? Sasa watu wengi sana huwa kidogo wanachemka katika upande huo. Ni vitu vidogo, lakini unaweza ukakosa zile fadhila zenyewe za ibada ya nini, ya swala. Tumefahamiana? Kwa hiyo wakati wa kurukuu, rukuu ni nguzo ya ngapi? Ya tano. Sawa. Nguzo ya sita, atumaanina, ni kuonyesha au kuwa katika ile hali ya utulivu. Si unajua kwamba usisali unalipua, yaani ukiinama basi hakikisha kwamba unatulia kidogo, uwe na hali ya nini, ya utulivu. Tumeelewana vizuri? Hiyo namba sita, atumaanina, utulivu. Sawa. Utulivu huu unatakiwa uonyeshe katika hali ya kurukuu, katika hali ya kusimama, sawa, na katika hali ya nini, ya kusujudu. Yaani usiende tu cha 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 haraka haraka, hapana, kama vile unakimbizwa. Tumeelewana vizuri? Usifanye hivyo, bali unapoenda kurukuu hakikisha kwamba unatulia kidogo, na ukirudi juu unatulia kidogo, kuonyesha kwamba kuna utofauti kati ya nguzo na nguzo nyingine, kuhama kutoka katika nguzo moja kwenda katika nguzo ya pili. Tunafahamiana vizuri eh? Waljulus, na pale unaporejea sasa kutoka kwenye sujudu kuja kukaa pale, pia na penyewe unatakiwa ufanyaje? Utulie kidogo, usisali kwa pupa. Tumefahamiana vizuri eh? Nilikuwa mwezi wa Ramadhani nilikuwa nafuatilia sala ya Thailand, sala ya tarawih, yaani pumzi moja tu, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, amin. Tena kule hawaitiki kama tunavyoitika sisi amin, kule unasikia amin, haraka haraka, unasema ni kama vile wanakimbizwa fulani. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa maeneo ambayo unatakiwa uonyeshe utulivu wa hali ya juu ni wakati wa kurukuu, unaporejea kusimama, unaposujudu na unaporejea katika kile kikao kidogo. Tumefahamiana vizuri? Unatakiwa ujitulize. Uwezi ukawa unaongea na Mwenyezi Mungu alafu ukawa na haraka haraka. Tumefahamiana? Onyesha utulivu ili upate zile rehema zenyewe za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nguzo ya saba, al-i'tidal. Baada ya kutoka kwenye rukuu unarudia wapi? I'tidal, unasimama tena. Kile kisimamo cha pili kinaitwa nini? Al-i'tidal, unapotoka kwenye nini? Kwenye rukuu. Na usisimame kwa maana ya unasimama nusu nusu nusu, kama umeinama nusu, kama umefanyaje, yaani unataka kuharakia kuja chini. Imeitwa al-i'tidal, maana yake unatakiwa usimame ukiwa sawa sawa. Maana kuna mwingine akitoka hapa anataka arejee kana kwamba anasikilizia, si ndio? Tunaona sawa. Kwa hiyo kuitwa i'tidali maana yake urejee uwe sawa sawa vile vile wima. Tunafahamiana vizuri? Uwe wima. Nguzo ya ngapi hiyo? Ya saba. Nguzo ya nane, asujud, ni kwenda kufanyaje? Kusujudu. Sawa. Nguzo ya tisa, aljulusu baina asjidatain, ni kukaa kikao kidogo na cha muda mfupi kati ya sijida ngapi? Kati ya sijida mbili. Nafikiri mnatambua vizuri hii, Lakini sharti pawe kuna nini? Kuna kautulivu. Utulivu huu unasaidia kutofautisha kati ya nguzo na nguzo nyingine, kwa maana ukifanya utulivu, hata yale maneno ambayo unatakiwa kuyasoma katika nguzo moja utayasoma vizuri. Ukiwa hauna utulivu, hauwezi kusoma. Tumefahamiana yale ambayo unatakiwa kusoma katika nguzo nyingine. Kwa unaweza ukasoma nusu nusu, almuhimu wahi nguzo nyingine au wahi kumaliza sala yako. Tumefahamiana vizuri? Nguzo ya 10, aljulusu litashahudi alakhir, ni kukaa kwa ajili ya kutoa shahada ya mwisho. Tumeelewana vizuri? Nguzo ya 10, aljulusu litashahudi alakhir, ni kukaa kwa ajili ya kutoa shahada ya nini? Ya mwisho. Tumefahamiana vizuri? Nguzo ya 11, atashahudi alakhir, ni ile shahada yenyewe ya mwisho. Kwa hiyo kuna mkao wa kwa ajili ya shahada ya mwisho, alafu kuna shahada ya mwisho. Ni nguzo ngapi hizo? Tumeelewana vizuri? Athani ashara, nguzo ya 12, as-salatu ala nabii, ni kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi tashahhudi al-akhir, katika shahada ya nini? Ya mwisho. Nafikiri tuliwahi kuisoma katika kitabu cha kwanza. Tumefahamiana vizuri? Allahumma salli ala Muhammad, si ndivyo? Wa ala ali kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid. Wote tunaifahamu hii? Eh? Au tuanze kusikilizana? Si ndivyo? Nani ambaye kati yenu ambaye anaweza kuisoma? Nani anaweza kuisoma? Si atahiyatu, sivyo? Si ndio inaanza? Hebu soma bishati. Mwenyekiti wa vijana, eh? Na maana
Tuanzie kwenye swala Tuanzie kwenye swala Ibrahim.
atahiyatu, eh? Eh.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala alihi Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala alihi Muhammad kama barakta ala Ibrahim
wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum.
fil alamin
Eh, mwingine? Mwingine, tuchangamke kidogo. Bishati hapa soma.
Allahumma salli ala Muhammad Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka
Innaka Hamidum Majid. Tumefahamiana vizuri? Ni nguzo katika nini? Katika swala. Sawa? Athalithu ashara, nguzo ya 13. Nguzo ya kumi na ngapi? Nguzo ya 13, ataslimatul ula, ni kutoa salamu ya kwanza. Tumeelewana vizuri? Ataslimatu alula ni kutoa salamu ya nini? Ya kwanza. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tumefahamiana? Salamu ya pili ni nini?
Sunna.
Ni sunna. Tumeelewana vizuri? Kwa ukienda sehemu ukaona imamu ametoa salamu moja, hajatoa ya pili, usione kama amefanyaje, Amekosea. Tumeelewana vizuri? Usione kama amefanyaje? Amekosea, kwa sababu ya kwanza ndio nini? Nguzo katika nini? Katika swala. Sawa? Nguzo ya 14 atartib ni nini? Ni mpangilio. Sisi tunaelewana vizuri? Nguzo ya 14 ni nini? Atartib, ni ule mpangilio. Haya ambayo tuliyosoma kwamba ni nguzo katika sala, maana yake ni kwamba ikiwa utaharibu moja kati ya nguzo hizi, moja kati ya mambo haya, sala yako ni nini? Ni batili. Tunaelewana vizuri? Ukiharibu moja kati ya haya mambo 14, sala yako ni nini? Ni batili. Kinyume na haya mambo 14, yafuatayo yote ni nini? Ni sunna ambazo tutakuja kuzisoma katika wiki inayokuja. Tumefahamiana vizuri? Kinyume na nguzo hizi 14, yanayofuatia yote ni nini? Ni sunna. Tumeelewana vizuri? Kwa maana ukiacha katika sala, sala yako inaendelea kuwepo. Tunafahamiana vizuri hapo? Sasa yako mambo ambayo tunaweza tukajifunza. Kwa nini mpangilio? Kwa nini mpangilio? Hapa tunagundua mambo mengi. Kuna mpangilio wa masuala ya idara, sawa? Kuna mpangilio wa masuala ya ibada, lakini pia kuna mpangilio katika maisha yako wewe na maisha ya wale ambao unaoishi nao. Leo maisha yetu yanaharibika sana kwa sababu hatuna nini? Hatuna mpangilio. Yaani mtu unaamka asubuhi haujui nini unachotakiwa kufanya katika kutwa yako nzima. Lakini tazama usulubu wa Qur'ani, kila jambo umekuwekea mahala pake na wakati wa kutekeleza, na ikachukuliwa kwamba mpangilio ni nguzo katika nguzo za ibada. Na ibada sio maana yake kusali tu peke yake, bali hata maisha ambayo unayotakiwa kuyatafuta na yenyewe ni nini? Ni ibada, maadamu tu yakawa yanafata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo sisi tunafeli kwa sababu hatuna wanasema hatuna mpangilio katika yale mambo yetu ya kimaisha ambayo tunaendea kila siku. Leo ningekuuliza hapo, umeamka asubuhi, kwa kutwa nzima unatakiwa ufanye nini? Uwezi ukanijibu. Lakini wenzetu katika nchi zilizoendelea wamekuwa wanafanikiwa zaidi, ni kwa sababu wanaweka utaratibu katika maisha yao. Wanaweka utaratibu katika nini? Katika maisha yao. Waafrika wengi na hasa jamii ya Kiislamu tunafeli kwa sababu hatuna nini? Hatuna utaratibu. Sawa sawa huo utaratibu wa kiidara au utaratibu unaohusiana na mfumo wa maisha yetu ndani ya familia, hatuna. Tunafahamiana? Ndio maana unaweza kukuta wakati mwingine majukumu ambayo anayotakiwa kuyabeba baba anabeba nani? Anabeba mama. Na majukumu anayotakiwa kuyabeba mama anabeba. Yaani changanyikeni. Hata sasa ukizaa watoto unashindwa namna ya kuwasimamia. Sisi tunaelewana vizuri?
Ndiyo, ya kuwasimamia.
Unashindwa namna ya nini? Ya kuwasimamia. Ndio maana utakuta kuna wimbi kubwa leo la watoto wa Kiislamu ndio wanaongoza kuwa watoto wa mitaani. Ni kwa sababu idara ya nyumbani huku imefanyaje? Imefeli. Baba amefeli na mama amefanyaje? Amefeli. Lakini hawa watoto ndio kesho wanakuja kuunda jamii, si ndio? Au unategemea jamii inakuwaje? Ndio haya ambayo tunayoona leo kwamba tuna wimbi kubwa la vijana, lakini ukiwafuatilia Hakuna kinachofanyika kati yao. Lakini idara ikiwa nzuri ya nyumbani, maana yake iko hivi: unatengeneza rasilimali watu wa uhakika. Tumefahamiana? Unatengeneza rasilimali watu ya uhakika. Yaani wewe hapo ulipo ni kiwanda. Mtoto wako ukimlea vizuri, ukamsimamia vizuri, maana yake ni kiwanda ambacho baadaye kitakuja kufanyaje? Kuzalisha. Kile ambacho atakayozalisha, maana yake mtakitumia nyinyi wote. Sasa leo tuna wimbi kubwa la vijana wasiozalisha. Maana yake wanatumia kile ambacho kinachozalishwa na watu wengine. Tumefahamiana vizuri? Hii yote ni kwa sababu ya kutokuzingatia mfumo wa mazingira ya ibada aliyotuelekeza Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakati mwingine unaweza ukaona ni jambo la kawaida, kwa nini uwekwe mpangilio? Lakini swali tunajiuliza, Mwenyezi Mungu si amewaumba malaika? Jibril kazi yake ilikuwa ni nini? Sikuwafundisha mitume? Israeli kazi yake ni nini? Sikutoa roho za watu. Tumefahamiana vizuri? Lakini kuna malaika ambao kazi yao ni kusujudu, na kuna malaika ambao kazi yao ni kumsabihi Mwenyezi Mungu, na kuna malaika ambao kazi yao ni kushusha mvua. Tumefahamiana vizuri? Lakini si ilitosha tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akasema kwamba ye mwenyewe atazifanya kazi zote, maana ni kuamrisha, si ndio? Lakini mwisho wa siku amewapa kazi nani? Malaika. Na hakuna malaika anayeingilia kazi ya mwingine. Hii maana yake nini? Maana yake tunarejea pale pale kwamba utaratibu anatufundisha namna ya kupanga mfumo wa maisha yetu. Tumeelewana vizuri? Leo mathalan dini yetu inaharibika, japokuwa tunaona kwamba inasonga mbele, lakini nafanyaje? Kwa kiwango ambacho mashehe wanaongezeka ndivyo ambavyo dini inakuja kufanyaje? Inaharibika. Tofauti na zamani kwamba mashehe wachache dini ilikuwa inafanyaje? Inaimarika na inasonga mbele vizuri, na natija chanya katika jamii ilikuwa inaonekana. Lakini leo kadri ambavyo elimu inapanuka, maarifa yanaongezeka na mashehe wanaongezeka, dini inafanyaje? Inashuka. Mmomonyoko wa maadili unakuwa ni mkubwa zaidi kushinda kipindi cha nyuma ambapo mashehe walikuwa ni wachache. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunaishi bila utaratibu, tunaendesha maisha yetu bila nini? Bila utaratibu. Kila mtu anataka awe shehe. Tumefahamiana vizuri? Lakini natija ya ushehe wake si kwa ajili ya kuwafundisha watu Uislamu wao, bali ni kwa ajili ya kutafuta umashuhuri katika jamii anayoishi. Naelewana hilo? Kwamba mtu analia yeye kuwa shehe si kwa ajili ya kuwafundisha, kwa ajili ya kutafuta umashuhuri wa kujulikana kwamba yeye ni nani. Sasa mwisho wa siku ni kwamba unavamia, unavikwa joho na mamlaka ambayo unashindwa kuyatendea haki. Lakini mashehe wa zamani walikuwa wanafanyaje? Pamoja na shughuli zao zote, walikuwa wanafundisha, wafundisha, walikuwa wanafundisha, kwa maana wanatengeneza watu. Tumeelewana vizuri? Sasa leo unasikia migogoro mingi sana huko kwenye mitandao, kwenye nini, na jambo ambalo linapelekea hata wale ambao hawana elimu ya dini kujifanya wana elimu ya dini na kuanza kutoa fatwa za wale waliokosea walau kidogo na wakastahili kukumbushwa tu, lakini wao wanatoa fatwa za kuwakufurisha. Tumeelewana vizuri?
Kwamba akafanya vile, mtu anachukua media hapa anaweka kwenye mtandao, bwana huyu ni kafiri, hatakiwi kusaliwa na wala shekhe yoyote hatakiwi kwenda kufanyaje. Lakini kuna baraza la maulama, baraza la wanazuoni ambao ndio wanatakiwa waichukue hiyo kadhia na ndio watoe fatwa juu ya jambo hilo. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo uchache wa, yani migogoro mingi ambayo inayotokea kwenye jamii yetu sio uchache wa mashehe, sio uchache wa nini? Ni uchache wa wanazuoni wanaopoteza muda kukaa kuwafundisha watu. Hii lugha mnaielewa?
Rudia tena.
Migogoro mingi ambayo inayotokea leo haisababishwi na uchache wa mashehe. Mashehe si wengi, tumefahamiana vizuri. Sasa haisababishwi na uchache wa nini, bali inasababishwa na uchache wa wanazuoni wanaokaa kwa ajili ya kuwafundisha watu. Leo viongozi wengi hawafundishi. Nilitoa mfano mwezi wa Ramadhani uliopita, huu ambao tumetoka kufunga juzi kati, waliodumu katika madarasa ya kuwafundisha watu Tanzania hii, shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan, tumefahamiana, Sheikh Walid Dar es Salaam, Sheikh Msele Zanzibar, Sheikh Othman Maali Mombasa, Sheikh Mbaraka Aweso Mombasa, Sheikh Kutura, tumefahamiana, Profesa Mangochi Mtwara. Tumefahamiana vizuri. Watu wangapi? Watu 7 au 8. Lakini sasa unajiuliza, wimbi lote la mashehe hili liko wapi? Wamejiweka katika ushehe na kuvaa joho ambalo sio la kwao, na wakajishughulisha na vitu vingine, wakasahau kwamba kufundisha ni moja kati ya kazi zao kubwa, kwa sababu ndipo unapotengeneza nini? Jamii. Kwa hiyo jamii yetu leo imeharibika ni kwa sababu ya kutopokea mafundisho ya kila mara yenye faida. Tumefahamiana vizuri? Watu wanajikita na vitu vingine kwa maslahi yao, lakini wanasahau kuja kufundisha watu kumjua Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kila mtu anataka umashuhuri, aitwe shekhe basi aridhike tu kwamba yeye ni shekhe. Wa baadaye tunafanya nini? Lakini ni dhima ambayo utakuja kuulizwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hata sisi maana yake tunasoma, tusiende tukaikalie hii elimu ndani. Si mnanielewa vizuri? Sehemu ya kwanza, anza na familia yako, alafu ndio uje kwenye nini? Kwenye jamii yako. Usisome tu ukaridhika kwamba wewe umejua, ukaona basi kwamba tayari mimi nimejua na sina nini? Sina majukumu mengine ya kutekeleza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye aliyejifundisha Qur'ani akaijua, alafu na yeye akawafundisha wengine. Sasa leo sisi sio bora kwa sababu tumejua alafu tukakaa kimya, tunaacha jamii inateketea. Jambo la halali linaonekana kwamba ndio la haramu, na la haramu linaonekana ndio la nini? Ndio la halali. Tumefahamiana? Leo mathalan katika nyumba zetu tuna mikutano, nani, sherehe ya Kiislamu, labda anayeoa Muislamu, anayeolewa Muislamu, baba yake Muislamu, mama yake Muislamu, lakini inaonekana kwamba haifanyiki mpaka uitwe na mchiriku na mashoga juu, lakini wanaofanya hivyo ni makafiri, si Waislamu sisi wenyewe. Ni kwa sababu ya kuishi bila utaratibu. Tumefahamiana? Kiasi kwamba mtu anaona yuko huru kufanya kitu chochote. Ila mata anta billadhati mashghulu wa ala kulli ma qaddimta mas'ulu, mpaka lini utaendelea kujishughulisha na matamanio ya dunia, ila hali kila jambo unalolifanya, kila kitendo unachokifanya utakuja kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wewe kama ni kiongozi unatoa kibali kwa sababu ya mashoga waje kucheza, maana yake utafanyaje? Utaulizwa katika athari ambayo itakayopatikana hapo. Tumefahamiana vizuri? Haijalishi ni kiongozi wa dini au kiongozi wa nini, wa serikali. Ukitoa kibali tu kwamba lile jambo limefanyika na wewe ndio sababu, utakuja kufanyaje? Utakuja kuulizwa. Sisi Waislamu ndio tunashadadia haya. Mimi sijapata kuona tangu nimekaa, nimefanya research, sijapata kuona kwamba kuna harusi ya asiyekuwa Muislamu eti wakaitwa mashoga. Sijapata kuona. Au nyinyi mmeshaona? Lakini sisi ndio tunajivuna kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja. Tunajivuna kwamba sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Lakini matendo yetu tofauti. Uislamu upo, lakini Waislamu hakuna. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini ukienda Gungu hayo mambo huyakuta. Hayo mambo Ujiji ndio unayakuta. Ndio maana hata watoto wetu leo ndio wanaongoza, wanakuwa mbele katika kila aina ya mmomonyoko wa maadili hapa mkoani. Na hata hutokea baadhi ya wanasiasa kuwatumia watu wa Ujiji kama sehemu ya wao kutaka kupata burudani. Uongo? Ukitaka Ikonda Ujiji, ukitaka wacheza misondo wazuri Ujiji. Tumefahamiana vizuri? Kuna watu wa misondo wanatoka Mwanga au Bango, sio wanatoka Ujiji? Ikonda zinatoka wapi? Yaani lazima ifikie mahala kwamba watu wajitambue, wajue hii jamii yetu inachukuliwaje. Tumefahamiana? Huu mmomonyoko wa maadili sisi ndo tuko mbele, lakini ni kikwazo pia hata cha mageuzi ya kimaendeleo. Leo watoto wetu si unasikia wanafeli ovyo. Tumefahamiana? Kwa sababu ya kukosa mpangilio kwenye familia zetu, kukosa usimamizi bora kwenye nini? Kwenye familia zetu. Leo tunaletewa miundombinu, tunafanya nini? Ile miundombinu itajiendesha yenyewe? Haiwezekani, ni lazima itahitaji rasilimali watu. Kwa hiyo kama hauna mpangilio mzuri na utaratibu mzuri wa kuwasimamia watoto wako, maana yake hawatokwenda kufanya kazi katika hiyo miundombinu, katika hiyo miradi inayoanzishwa. Matokeo yake ni nini? Watakuja watu wengine, sawa, kutoka sehemu nyingine, ndio watakaokuja kusimamia hayo. Afu mtoto wako atauza karanga, atauza nyanya, na mtaonekana kwamba mmepitwa na wakati, na kazi yenu ninyi ni uswahili tu peke yake, hamna kazi za kufanya. Mtaambiwa mnakaa kazi yenu nyinyi ni kukaa vijiweni. Kumbe ni jambo ambalo limekosa utaratibu tangia wapi? Tangia nyumbani. Sasa natija ya haya ni mengi, lakini tujifunze kwa kupitia ibada hii ya swala kwamba utaratibu huu umewekwa, haukuwekwa bure tu, una maana kubwa katika mfumo wa nini, wa maisha yetu. Ndio maana mwenye ndani hapo, kwa mujibu wa sheria za Kiislamu ukawekwa ule utaratibu, yaani kila jambo lazima lifanyike kwa utaratibu wake. Ukiruka stage utakwama. Tumefahamiana vizuri? Ukiruka stage utafanyaje? Utakwama. Kama ujana wako kama mtoto wako haukumlea vizuri, maana yake unaandaa kijana wa ovyo. Umeelewana? Na ukishamwandaa kijana wa ovyo, akifikisha umri wa mzee wa uzeeni, atakuwa ni nani? Atakuwa hana faida. Tumeelewana vizuri? Atakuwa hana nini? Atakuwa hana faida. Kwa hiyo hilo ndo ambalo kubwa tunalojifunza katika nguzo hizi 14 za nini? Za swala. Kama sala ukiharibu nguzo moja inabatilika, je, katika maisha ukiharibu steji moja inakuwaje? Si unaharibu steji zote? Kwa hiyo tuzingatie hayo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hisa ijayo inshallah tutasoma sunna za sala. Sunna za nini? Za sala.